Maombi yangu ni kwamba maeneo ambayo yana huduma za kijamii, yaani unalima barabara na makandarasi wa flexible. Diwani anakuambia hapo unapolima, unapochimba, hapo kuna zahanati. Unasema huwezi kunipangia, haiwezekani. Yaani mtu anakuambia hapo mimi ni diwani wa kata hii, unapochimba hapa sawa, haipo kwenye mkataba. Yaani wewe pale mlima ambao kuna kituo cha afya, unachimba barabara, unakata watu wasiende kule, pikipiki haitapita, gari haitapita ndogo. Maana unamuumiza, unaumiza wananchi. Ndio maombi ya madiwani kwamba unapoenda pale unapozungumza, unasikiliza maoni. Kwa hiyo pale Cheli watu wamejenga shule, lakini huwezi kwenda shuleni kwa kweli. Na hili swala la Gita lile umesema linafanywa kazi. Mimi nafikiri mama aharakishe kufanya kazi barabara. Kwa maeneo ya umma mtusaidie pia wakati unapokuwa unafanya kazi. Palipo na shule, kituo cha polisi, zahanati au kituo cha afya na maeneo mengine kwenye senta kubwa. Watu wana kasoko kao, wanauza tu mihogo pale, kina mama ntilie, wanauza vimbuzi. Ukiwapigia ile njia ile unakuwa umesaidia pia katika kutoa huduma katika eneo hilo. Nachoomba waheshimiwa madiwani, mnao wajibu mkubwa sana wa kusema kwenye kata yako, na tena hii miradi itengwe bila kupendelea, kwamba labda unakaa kijiji fulani ndio miradi iende. Wewe ni kusema kwenye kata yako barabara lazima uzipange kupitia UGC, kwa maana wenye viti wale wenzako vijiji na vitongoji washirikishwe. Angalau useme yaani kutoka tuna miaka 5 hapa kwamba tukipata fedha barabara hizi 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 mwaka wa kwanza, hizi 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 mwaka wa pili, unakuwa umeshamaliza na submit. Kwa hiyo fedha inapokuwa inakuja wala hakuna kazi ngumu. Kama utakuwa na emergency pia ofisi ya TARURA ipo hapa, mnawasiliana tu kama alivyosema kijana kwamba kwa kweli inawezekana wakati unapendekeza barabara yako kwa changamoto kubwa haijatokeza. Sasa kwa kuwa changamoto imejitokeza, hauwezi kuendelea kukariri kile cha mwanzo wakati sasa hali ni mbaya katika eneo. Kwa mfano mvua imenyesha, barabara imekatika, karavati limeondoka, huwezi kusubiri. Na naamini kwamba pia hawa wana fedha ya emergency.